Ukiwauliza mara nyingine namna wanavyofeli sasa wenye kutetea bid'a, haya, una mifano gani ya hiyo bid'a inaitwa hasana? Kwamba hii sasa ni bid'a hasana, ilitokea katika zama ya masahaba ikawa ni hasana. Sasa wengine kwa kutokujifahamu wanataja mifano ya matukio ambayo yalikuwa mpaka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na fahamu kama hiyo imetokamana na waqa'i zilizotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na fahamu kama hiyo imetokamana na waqa'i zilizotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya maswahaba walivumbua mambo, wakazusha, wakaleta mambo mapya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya maswahaba walivumbua mambo, wakazusha, wakaleta mambo mapya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mengine aliyaunga na mengine akayapinga.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mengine aliyaunga na mengine akayapinga, mengine aliyaunga, mengine ingekuwa kuzusha moja kwa moja haifai.
Mengine aliyaunga, mengine ingekuwa kuzusha moja kwa moja haifai, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza asingeunga, pili angewakataza akamwambia hakuna mtu asizushe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza asingeunga, pili angewakataza akamwambia hakuna mtu asizushe.
Lakini lilifanyika zaidi ya sahaba mmoja, na tutataja baadhi ya mifano.
Lakini lilifanyika zaidi ya sahaba mmoja, na tutataja baadhi ya mifano.
Kwa hivyo kile kitendo cha kuwa mtume baadhi aliyaunga na baadhi akayapinga inaonyesha kuwa kuna mizani katika sheria ambayo kwamba yaweza kutumika katika kuyapima yale mapya yanayokuja, kujua gani ni mema, ni mazuri ambayo kwamba yafaa, na gani ni maovu ambayo kwamba yatakuwa hayafai.
Kwa hivyo kile kitendo cha kwa mtume baadhi aliyaunga na baadhi akayapinga inaonyesha kuwa kuna mizani katika sheria ambayo kwamba yaweza kutumika katika kuyapima yale mapya yanayokuja, kujua gani ni mema, ni mazuri ambayo kwamba yafaa, na gani ni maovu ambayo kwamba yatakuwa hayafai.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua, Sayyidina Bilal
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua, Sayyidina Bilal
ibn Rabah, Sayyidina Bilal alikuwa kila akiingia haja, akitangukwa na udhu, hufanyaje?
ibn Rabah, Sayyidina Bilal alikuwa kila akiingia haja akitangukwa na udhu ufanyaje?
Huenda kutawadha, na kila akitawadha huswali rakaa mbili.
Huenda kutawadha, na kila akitawadha uswali rakaa mbili.
Mtume hajafundisha hilo.
Mtume hajafundisha hilo.
Hilo ni jambo ambalo kwamba mwenyewe Bilali, Sayyidina Bilal alivumbua.
Hilo ni jambo ambalo kwamba mwenyewe Sayyidina Bilal alivumbua.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona khatawati zake peponi, akaja akamuuliza, nini kilichokufanya wewe ututangulie sisi peponi?
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona khatawati zake peponi, akaja akamuuliza, nini kilichokufanya wewe ututangulie sisi peponi?
Akamwambia Rasulullah.
Akamwambia Rasulullah.
Ndo kwa mwanzo kumjuza.
Ndo kwa mwanzo kumjuza.
Ina maana pengine lau Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemuuliza, pengine hata asingemwambia.
Ina maana pengine lau Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemuuliza, pengine hata asingemwambia.
Lakini amwambia Rasulullah, mimi kila nikitengukwa na udhu hutawadha, na kila nikitawadha huswali rakaa mbili.
Lakini amwambia Rasulullah, mimi kila nikitengukwa na udhu hutawadha, na kila nikitawadha uswali rakaa mbili.
Sasa ingekuwa jambo kulileta jipya ambalo Mtume hajalifundisha ni bid'a, ni haramu.
Sasa ingekuwa jambo kulileta jipya ambalo Mtume hajalifundisha ni bid'a, ni haramu.
Hakuna ambaye kwamba jua dini zaidi ya maswahaba, na hakuna mwenye ghera na dini zaidi ya maswahaba, na hakuna anayefahamu dini zaidi ya maswahaba.
Hakuna ambaye kwamba jua dini zaidi ya masahaba, na hakuna mwenye ghera na dini zaidi ya masahaba, na hakuna anayefahamu dini zaidi ya masahaba.
Ingekuwa wamefahamu kutokana na hadithi hii kullu muhdathatin bid'a, ni kuwa lolote ukilizusha haifai, ni haramu.
Ingekuwa wamefahamu kutokana na hadithi hii kullu muhdathatin bid'a, ni kuwa lolote ukilizusha haifai, ni haramu.
Saidina Bilal asingesubutu kufanya yale maadamu hajafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Bilal asingethubutu kufanya yale maadamu hajafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swali linakuja, je, Mtume alipoambiwa maneno hayo alimkaripia?
Swali linakuja, je, Mtume alipoambiwa maneno hayo alimkaribia?
Alimtolea maneno akamwambia Bilal wazusha na mimi niko hai.
Alimtolea maneno akamwambia Bilal wazusha na mimi niko hai.
Bilal tafanyaje jambo ambalo kwamba sijalifundisha?
Bilal tafanyaje jambo ambalo kwamba la, hakumwambia hivyo.
La, hakumwambia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuunga mkono, na ndo akajua siri ya yeye kuona athari ya kwato zake peponi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuunga mkono, na ndo akajua siri ya yeye kuona athari ya watu zake peponi.
Kwa hivyo Sayyiduna Bilal alifanya jambo jipya, Mtume akamuunga mkono.
Sayyidina Bilal alifanya jambo jipya, Mtume
Hakukuwa na bid'a katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaliyotendwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kheri yote, kila kheri unayoijua wewe ambayo ilifanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ni katika sunna. Imma itakuwa sunnatun qawliyatun, ni sunna ya kauli kwamba kasema fanya, au sunnatun fi'liyatun, au ni sunna ya kitendo kwamba yeye katenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni sunnatun taqririyatun, ni sunna ya takriri, ya kutuza, ya kukubali kwamba jambo lafanywa na mmoja katika masahaba zake kisha yeye alikubali. Kwa mfano,
Mbali na huyu, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amelituma jeshi vitani.
Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amelituma jeshi vitani. Amiri wa lile jeshi alikuwa kila akisoma sura lazima ahitimishe na kul wallahu.
Amiri wa lile jeshi alikuwa kila akisoma sura lazima ahitimishe na kul huwallahu.
Ni vitu viwili tofauti, Ni wakaa mbili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti, ni wakaa mbili tofauti.
Yule imamu wa Quba alikuwa akisoma kul wallahu kwanza kisha akisoma sura.
Yule imamu wa Quba alikuwa akisoma kul huwallahu kwanza kisha akisoma sura.
Huyu amiri wa jeshi, na zote zimetajwa katika Bukhari, huyu amiri wa jeshi alikuwa akisoma sura akihitimisha na kul wallahu.
Huyu amiri wa jeshi, na zote zimetajwa katika Bukhari, huyu amiri wa jeshi alikuwa akisoma sura akihitimisha na kul huwallahu.
Hasikii raha, lazima kabla ya kurukuu asome nini?
Hasikii raha, lazima kabla ya kurukuu asome nini?
Kul wallahu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkaribia, akamkubalia jambo kama lile.
Kul huwallahu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkaribia, akamkubalia jambo kama lile.
Hiyo hiyo kul wallahu ina waqi'a nyingine.
Hiyo hiyo qul wallahu ina waqi'a nyingine.
Moja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yasemekana ni Qatada ibn Nu'man.
Mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asemekana ni Qatada ibn Nu'man.
Huyu bwana katika qiyamul layli, swala zake za usiku hasomi sura nyingine, yeye ni Fatiha na kul wallahu tu.
Huyu bwana katika qiyamul layl, swala zake za usiku hasomi sura nyingine, yeye ni Fatiha na qul wallahu tu.
Mpaka jirani yake akaenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, jirani yangu hasomi isipokuwa kul wallahu.
Mpaka jirani yake akaenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani yangu hasomi isipokuwa qul wallahu.
Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallama akimweleza yule bwana, akimwambia Rasulullah, ina daraja na manzila kwangu hiyo, naipenda, ndio maana naisoma katika kila raka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza yule bwana, akimwambia Rasulullah, ina daraja na manzila kwangu hiyo, naipenda, ndio maana naisoma katika kila raka.
Mtume hakumkaribia na kumkataza.
Mtume hakumkaribia na kumkataza.
Hii kul wallahu ina waqi'a zaidi ya moja, zote hizi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wote hakuwakataza.
Hii qul wallahu ina waqi'a zaidi ya moja, zote hizi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wote hakuwakataza.
Wameongeza kitu katika swala, kul wallahu ndani ya swala, wakawa na iltizamu nayo, wafanya kwa kufuatilia, na Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuambia nini ni dhalala, ni upotevu, sijafundisha hayo.
Wameongeza kitu katika swala, qul wallahu ndani ya swala, wakawa na iltizamu nayo, wafanya kwa kufuatilia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia nini ni dhalala, ni upotevu.
Sasa ile haitwi bid'a, ile inaitwa sunnatun taqririyatun, nalo ni lile ambalo limefanywa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake akalikubali. Sasa kulitumia hilo kama ndio ushahidi wa kuwa watu walikuwa wakizusha bwana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubali, kwa maana lile ni uzushi, si uzushi, ni sunnatun taqririya. Na lile analolikataa lawa ni maasi ya kulifanya kama tabattu. Haya, jambo jingine watakutajia, watakwambia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam lilifanyika la bid'a. Sahaba alikuja akakuta katika swala watu wamerukuu, akasema maneno pale. Aliporukuu baada ya itidali akasema maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusha swala akawauliza, ni nani kasema maneno yale? Yule sahaba akawa hataki kusema, ogopa pale, aona kwamba labda akafanya jambo baya. Mwisho ndipo aliposema ni mimi, akamwambia nimewaona malaika zaidi ya 30 wakigombania kuandika hayo maneno ulikuwa ukiyasema. Sasa wanasema angalia jambo ambalo hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni kheri akalikubali. Sasa hichi si kipimo cha sawa sawa, kwa sababu hii inaitwa sunnatun taqririya, na sunnatun taqririya ilikufa na au ilikatika baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna takriria nyingine itakayoendelea kwamba kuna jishekhe hilo kubwa hilo ukimpelekea jambo limefanyika akilikubali yeye basi ni sunna takriria. Hakuna huyo, ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na ndio hizo ni katika zile mumayizati walizokuwa nazo masahaba, na mengi mengi wanatolea mfano yaliyofanyika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wameyafanya masahaba, na yote ni kwa sababu watu hawafahamu bid'a ni nini.